Ugali yangu ni tamu, tukikula nitajua. Ugali kubwa kabisa, tunakula mboga gani? Sukuma. Sukuma fry ni mboga tamu ati sukuma. Hey, two plates for me Dogo Charlie. Sukuma. Hey, sukuma fry ndo mboga tamu. Sukuma. Hey, two plates for mfalme wa parody. Yo, mambo vipi?
Hey, what's up, people? Presenter Obae here, and of course, today I'll be having an amazing episode of the Triple O, and I have an amazing guest on top of that. Na si mwingine bali ni Dogo Charlie, anajiita the king of parody ndani ya East and Central Africa. So join me guys, so we get to hear Dogo Charlie's story, au sio? Hey, what's up people? Welcome back, and of course, as I promised you, tuko na Dogo Charlie ndani ya frame. Inakuwaje bro?
Ye, niko poa kaka.
Uko fiti?
Ama corona bado iko.
Ay, ay, ay.
Tulisanitize pale chini.
Yeah, tulisanitize.
Tulisanitize. Uko poa?
Niko fiti?
Long time bro.
Long time mazee.
Uko fiti?
Yeah, mimi niko fiti, wewe uko aje?
Mimi niko poa, nashukuru mazee kwa hapa.
Mhm.
Ya, kama kawa.
Safi sana. Tuanzie wapi actually?
Tuanzie popote, mimi niko tu tayari, ni popote, popote tu.
Popote? Sawa, tuanze na who is Dogo Charlie?
Dogo Charlie mfalme wa parody.
Mfalme wa parody.
The king of parody, not just in Kenya, in East Africa.
Mhm. Aha. Why so?
Cause sidhani kama kuna mtu ananifikia.
Mhm.
Kwa hiyo sekta ya parody, oh, ulisikia wapi?
Yeah. By the way, mi nimeona tu wase wawili East Africa wanafanya comedy wenye nini parody wenye mi nawajua, and that is Dogo Charlie ambaye ni wewe and Paddy Wubon.
Parody. Yeah. Yeah, Paddy Uba.
So Paddy kwako tu ndo challenge peke yake, si ndio?
Paddy hata si challenge.
Ama yeye ndiye anaona wewe ndo challenge.
Tunachallengeana kidogo.
Okay. So ehe,
Lakini anafanya kazi poa. Na namtambua sana sana.
sana sana hata mi namtambua. So ulijipata aje kwa hii parody? Ukaanza kufanya parody.
Hii bro haikuwa rahisi, lakini wanasemanga hii Kenya penye unapata opportunity pick up.
Ilikuwaje kuwaje yani? Mhm. Ingia.
Sasa mbona niende kushindana na Masauti bro? Mbona niende kushindana na Masauti kuimbia warembo huko?
Mhm.
Au niende kushindana na Willy Paul?
Mhm.
Niende kushindana na kwanza Otile Brown.
Mhm.
Naanzaje kushindana na Otile ati oh my love so baby. So mimi niliona since parody kuna kanafasi naweza ingia na nipenye nayo, nikaamua kuchapa.
Mhm. Okay.
Hiyo ilikuwa after form 4. So nikiwa high school nilikuwa nafikiria sana kufanya muziki, but challenge ilikuwa kibao.
Mhm.
So mimi nikaona since hakuna watu hufanya parody, alafu pia parody like nikiwa mimi parody like mimi ni comedian but siwezi chapa standing.
Mhm. Yeah.
Nikaona naweza ingiza comedy yangu kwa muziki, hata kama ni lines mbili au tatu ikuwe imefanya watu wacheke, comedy yangu itakuwa imeonekana.
Mhm. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe umekuwa na kipaji cha uimbaji lakini ukaona huwezi taka kuingia katika usanii lakini urevert ile kazi ambayo watu washafanya already.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Na uko na sauti mzuri ambayo wewe mwenyewe unaweza jiandikia ngoma.
Nashukuru sana. Si hata hizi mimi hujiandikia bro, mi siimbi original mistari zenye ziko kwa ngoma.
Okay, inakuwaje, like take us through the process ya kucreate mziki wa parody.
Yeah.
Like how does it take someone to come up with like a parody song?
Mi kwangu naweza sema ni rahisi sana.
Mhm.
For example, naweza tumia mfano wa ngoma wa Dusuma.
Aha.
Huo ngoma ulinichukua tu 30 minutes kuandika.
Dusuma, you mean your latest?
Dusuma parody.
Yeah.
Yes, Dusuma parody. Huo ngoma ulinichukua tu 30 minutes peke yake kuandika.
30 minutes.
Lakini nikiambia mtu ni 30 minutes anaona like, unadanganya bro, unadanganya.
Unadanganya bro. Yeah.
Ni 30 minutes. Kwa sababu ni kitu tu ina flow.
30 minutes.
Like ukishajua unaimbia nini, kila kitu yenye ina relate na hiyo kitu unaimbia inakuja tu.
Mhm. So for example, unaweka ile ngoma ya original ya Dusuma, then you try to subtract words, alafu una feature zako.
Thank you. Thank you.
Aha.
Lazima utumie hiyo song original.
Yeah.
Lazima ikuguide, unaiplay, unatafuta mstari moja, then unatafuta ni word gani ina rhyme hapa hivi. Ni word gani ina rhyme, na hata kama i rhyme iko karibu ku rhyme nayo.
Okay. Okay.
Unabonyeza pole pole mpaka uchape.
Ndani.
Like kwangu sasa ni rahisi, mi napataga ngoma ikishatoka, before nikae chini nianze kuandika, tayari nishaanza kuimba yangu.
Okay.
Sukuma sukuma fry nyimbo. So inapata niko na mistari tayari kwa kichwa. Mi nikikuja nikufinya song nikiandika tu hizo mistari sasa.
Ina flow tu yenyewe. Nice, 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 nice.
Yeah.
So najua unajua hautumiangi like original instrumental ya ule mziki ambayo kwamba umeimbwa.
Yes. Yeah, sure. Yeah.
So wewe unaenda studio kutengenezewa beat ambayo inafanana na ile ya kwanza ama inakuwaga aje?
Yeah, of course ukitumia beat ya original song utapigwa strike na pia channel yako inaweza, like, unaelewa, pia kuna rules za kufuata.
Nana? So,
So kenye unafanya, unaenda kwa studio, unaambia producer anaanza from scratch but ana remake the same way. Pia kuna wenye wana prefer kufanya in a different way, but mi napenda ile vibe ya original song. So mi huambiaga producer wangu, big up JR on the keys, studio yake iko hapo Juja, inaitwa Mustard Records ama Mustard Production.
Yeah. Uh-huh.
Ukifika tu Juja hapo uliza Mustard Production. Huyo jamaa anafanya kazi fiti sana, yeye ndiye amefanya Chapo Moto, parody ya Fotomoto, amefanya hii latest ya Nadia Mukami, amefanya hiyo ya Dusuma parody, like ni msee mkali. So yeye huanza from scratch, ana create vitu. Like unajua ukishapata producer mwenye ako poa, of course kazi yako itakuwa poa.
Mwenye mnaingiana kazi na flow tu.
Yes, thank you.
So umeongelea mambo na strike ama YouTube channel kuwa deleted na vitu kama hizo.
Yep, yeah.
Ishaikuhappenia kwamba ushaipigwa strike pale YouTube ama inakuwaje?
Strike bado, but copyright mara kadhaa.
Umepigwa copyright mara kadhaa.
Copyright nimepigwa mara kadhaa.
YouTube ngoma ikatolewa ama inakuwaje?
Ngoma haitolewi, ngoma iko hapo, watu wanaona views lakini hauna kakitu.
Lakini ile pesa inaenda kwa mwenye.
Kwa mwenye sasa the claimer, mwenye ngoma.
Aha.
Yeah, ama kwa mwenye anasimamia hiyo wimbo.
Oh.
Yeah, for example Kenya tuko naweza sitaki kutaja. Wacha nisitaje, wacha nisitaje.
Asa taja tu. Okay.
Yeah.
Nilikuwa nimekuuliza swali hapo nyuma lakini ukaenda hivi kidogo kidogo. Nilikuwa nauliza like before ujipate kwa parody, ukifanya hizi mziki za parody, kitambo ulikuwa unafanya nini?
Yes. Hey, kitambo nilikuwa hustler. Kwanza wacha nikupatie just a brief story of me.
Yeah?
Mi nimemaliza shule pale Migori. Hiyo ni high school.
Kisumu.
Migori, iko Nyanza.
Oh, Nyanza.
So after Migori nikarudi Kericho, huku ndio workplace ya wazazi ilikuwa, so ikabidi nimeingilia hustle. Unajua ukishamaliza form 4 mzazi anasemaga bas, huyu wacha wewe tumekuacha, wewe tumekuacha.
Yeah, wewe sasa wewe ni mzee.
Unaweza jisimamia. So mi kuingia ikawa siku join kampo.
Yep.
Ikabidi nimetafuta hustle. Mi nikakaa chini nikaona, ile hustle naweza piga saizi. Warembo wa Kericho nimewapaka makucha, nimewapaka makucha sana.
Ehe.
Manicure, mapedicure nini, lakini saa yangu ilikuwa ya na move from ni mobile, na move ukitafuta ma clients. Si rahisi bro.
Oh, si ile ya kukaa sehemu moja.
Nilipiga sana. Si ya kukaa sehemu moja. Unatandikwa na jua hapo nje, but finally nika succeed, nikapata njia ya kupenetrate kwa muziki na ndio nameja sana kwa muziki sasa, na nashukuru sana.
So ilikuwaje kwaje ukatoka Naivasha, Migori hadi Nairobi?
Migori. Kutoka Migori hadi Nairobi. Mimi nilitoka Migori nikaenda Kericho kwanza.
Aha.
Kericho nikachapa hiyo hustle, ikawa nimesainiwa kwa production house fulani pale. Watu wanaijua inaitwa Lion Media. Nilikuwa nafanya ya Lion Media.
Lion Media, aha.
Huko ndio most of my videos za kitambo za mwanzo mwanzo ziko pale. So nikapiga piga, nikipiga piga kule, mi nikaona I just need also ku create na kujijenga pia yani.
Tulia, tulia.
Safi. Safi.
Okay, umeongelea ulikuwa umesainiwa.
Yes.
Ulikuwa.
Safi.
Ina maana kwamba ushatoka Lion Media.
Obvious. That's obvious kwa sababu hata wewe mwenyewe unaona niko saizi content zangu zinaenda kwa channel yangu Dogo Charlie.
Dogo Charlie. Kwani mlipitana aje na Lion Media ama mlikaa kikao chini mkasema yenyewe mi bana?
Hata hatukukaa. Mi ilifika tu siku nikaamua, since anahitaji hata mi sikuambia actually, sikuambia na hiyo iliwaudhi sana, najua iliwakera. But finally tuliongea, mi nikamwambia mi sikutoka kwa ubaya, I just saw the need of growing myself na nashukuru nilikuja nikaanza vizuri mpaka sasa naendelea kupush.
Yeah.
Yep.
So ulianzisha channel yako mpya Dogo Charlie.
Upya Dogo Charlie.
Iko na subscribers wangapi hivi sasa?
Saizi kwa tunavyoongea iko na 40.3 40.3 thousand thousand subscribers.
40.3. Na ni ya siku ngapi hii?
Ni ya 3 months ago. Nimeifungua 3 months ago.
3 months ago.
Yeah.
Unasema nikaa ni kazi rahisi kweli.
Okay, imekuwa ngumu bro, kama nilivyokuambia hapo awali, mi mwenyewe karibu ni give up nikianza.
Cause mi nilikuwa msanii nimezoea kutoa ngoma million views, 400,000 views, but saa the first day nimeupload kwa channel yangu bro, hiyo channel mpya, one day ago 100 views.
Aha. Hiyo mpya sasa.
Sasa nikawa naambia huyu jamaa wangu wa video, big up J Rosales, director wa power sana huyu.
Ehe.
Kawa naambia J Rosales, bro, bado mimi naacha muziki.
Unapigwa na depression.
Sababu unapigwa na depression, umezoea kutrend. Mimi nilikuwa natoa ngoma inaingia trending, unaona? Una trend, unabambika like you're doing a good job.
Umesumbua by the way.
Umesumbua, ah, nashukuru bro.
Ehe.
So mimi nimeingia narusha ngoma yangu ya kwanza. Ilikuwa Amaboko, Amaboko.
Amaboko.
So mimi niliimba Maviboko, Maviboko.
Ehe.
Hiyo ngoma haikuenda bro. Nikatulia nikasema, ah, sawa. Je, akaniambia tulia, hii channel bado ni kidogo, hauna fans.
Wakati ule ukiupload ulikuwa na subscribers wangapi?
Nilikuwa na 700 I think.
700.
Yeah, 700 subscribers for the first time. Cause unajua hadi nikiwa pale watu walikuwa wanatafuta tu Dogo Charlie na YouTube yangu ni Dogo Charlie. So hawa 700 ni wenye walisubscribe nikiwa pale bado.
Oh. Okay.
Yeah, naweza sema those are the loyal fans wenye nilikuwa nao. So ikawa nasukuma bro, uko na 700 but since hawajatambua msee ameanza kurusha kitu hapa, hawezi watch wote at once.
Yeah, exactly.
But nashukuru mdogo mdogo nikakuja nikarusha ingine ya Arsenali nini nini, ngoma kuhusu mpira mpira. Hiyo ilikuwa parody ya nataka kulewa lewa, mi nataka kulewa. So mi nikafanya ni kama Arsenali ilikuwa imepigwa mabao, so nikai transform ikuwe nataka kuhama hama, mi nataka kuhama hama, nataka kuhama Arsenali niende Chelsea.
Oh, kuhama.
So ikabidi hiyo ngoma pia ikakwama. Hiyo kwanza sasa hata ulikuwa unaitafuta YouTube hauioni sababu channel bado ni dogo.
Haipatikani.
Ah, mi nikawa sasa na give up. Watangazaji wananipigia, tunaona status yako WhatsApp umeweka ngoma but tukitafuta YouTube hatuioni.
Aha. Haiko.
Mi nikawa like sasa sielewi nifanye nini, like link uko nayo, like usipo access hiyo link huwezi watch my video because ukiitafuta YouTube haionekani.
Naam. Haiko.
Hizo ngoma mbili zinipa stress bro. But nashukuru Mungu ukiziangalia saizi zimeenda. Hiyo ya Arsenal I think iko 100 and 150,000 subscribe, not subscribers, views.
Views.
Then hiyo ya kwanza ya Maboko iko 110 something. Yeah, thousand subscribers.
Aha. Okay, manzee, ndio kama vipi tuko hapa na Dogo Charlie, so usiende mbali, tunarudi baada ya muda mfupi, au sio?
Kawaida.
Yo, what's up people, welcome back, and of course as I told you we have Dogo Charlie in the house, au sio?
Yeah. Mfalme wa parody.
Mfalme wa parody, anajiita king of parody, Eastern Central Africa, sio?
Yeah. The king of parody. Ni mimi tu.
Hakuna mwingine anasema.
Hakuna mwingine. Usidanganywe popote.
So Dogo,
Yeah baba.
umeongelea kuhusu hii channel yako mpya ambayo kwamba inafanya kweli.
Nashukuru.
So watazamaji wanashindwa, kwani unatumia ndumba gani? How is it that you have grown so fast? Can you tell us more about algorithms za YouTube?
See, first of all, let me make this clear. Mimi ni Mungu tu, hakuna ndumba natumia.
Aha.
Na nashukuru, okay, the reason as to why channel yangu inakimbia, I think kwa sababu ya consistency, alafu pia content yenye unatoa matters a lot.
Naam.
Huwezi toa kitu, okay, usitoe kitu inakufurahisha, toa content inafurahisha mafans.
Yeah.
Yes. Ukitoa kitu inakufurahisha utajiwatch mwenyewe. Ukitoa kitu mafans wanataka, wao wataiwatch. Na wewe ufanyi kwa sababu yako, unaifanya kwa sababu yao.
Wataangalia wao. Unafanya kwa sababu yao.
Yes.
Okay.
Yeah, hiyo ndio siri tu.
So ngoma zako ngapi ambazo zimehit a million views?
Zote hadi za zamani ama kwa channel yangu?
Yeah. Zote tu kwa jumla.
Ah, tukiongezea na hii yangu yenye inaenda kukanyaga milioni, hiyo ya Dusuma, tukiongezea haijafika but imebakisha kama 200K.
Ya Dusuma. Ehe. 200,000, ya.
Yeah, hiyo inafika kesho, I'm sure.
Ehe.
Itakuwa ngoma ya 10 au 9 kama sijakosea.
Hey!
Yeah, itakuwa ngoma ya 10 au 9.
Wewe unajua vile wasanii wa Kenya wana struggle kuhit a million views.
Najua kuna mtu, wacha nichokoze OG kidogo. Kuna mtu alikuwa ananiambia bro, unashinda hadi Khaligraphjones kwa views, nikamwambia I'm humble.
Eh, ni God.
Yeah, ni God mazee, nashukuru.
Ehe.
Alafu pia na support ya Wakenya. Wakenya wana support sana. Wakiamua kukusupport wanakusupport sana na ninashukuru. I don't take that for granted.
Alafu kuna watu ambao huwa wananisumbua sana. Wanakuuliza tuseme, hii video yako ambayo umefikisha sijui 100,000 views. Ulilipwa 100,000 views. I think 100,000 Kenyan shillings.
I know.
So wanadhani view moja ni shilingi moja.
Unalipwa na view ni shilingi moja.
So wewe pesa yako mingi ambayo umetoa kwa video moja ni pesa ngapi kwa hiyo?
Pesa yangu mingi in one video naweza sema ni 50,000.
Yeah.
50,000.
Yes, in one video.
Na hiyo ilikuwa imepita 1 million ama haijafika?
Haijafika hadi. Haijafika bado.
Kwa hiyo itegemei mambo na views ama nini?
Haitegemei mambo na views. Inategemea YouTube ina work na advertisement. So ads, the more the ads in your video, the more the payment.
Umesikia sasa?
Yeah. So si eti view moja inakulipa au nini. Ah, sio hivyo.
Yeah.
Inategemea na ads kwa ngoma yako au kwa content yako. Yeah.
Na Dogo, unazungumza ni kama upitii challenges huku nje. Hebu tuambie challenges gani ambazo wewe unaziface huku nje sana sana?
Hey, challenges kibao mwana. Challenges kibao sana, kibao sana. Bro, kwanza kama saizi niko na ngoma ambayo nafaa kushoot, but sababu bado sina location, like kwanza location muhimu. Najua watu wanatuma parody zangu wanasema au jamaa anaweza kuja hapa nje aanze kuimbia hapa, upload, ashoot.
Kama ile Dusuma niliona tu mmeshoot kando ya barabara.
Yes. Kando ya barabara mtu anaona ni simple tu hivyo.
Ehe. Ehe.
Hey, kitambo tuaktie hapo kuna sheria lazima umefuata.
Kweli?
Hapo ni kando ya barabara, anything can happen, una risk, haujui nini itafanyika.
Ya.
So naweza sema challenges ni nyingi. Alafu pia challenge kubwa ni mwanzo nikianza, unapata channel yako the more it grows, kuna watu wanaitamani.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Like sasa wanataka kuichukua, wanataka ikuwe yao.
Ikue yao. Wanataka kuhack, sema hivyo.
Wanataka kuhack, ndio namaanisha hivyo.
Ehe.
But pia Mungu naye achani.
Mungu si athumani.
Mungu si Athumani.
Ehe.
Asante. Mungu si Athumani.
So wewe account yako wamejaribu kuhack
Mara kama mbili.
mara kama mbili.
Ya, mara kama mbili. Lakini nashukuru Mungu tulisolve, kila kitu iko sawa saizi.
Na okay.
Yeah.
Na mazee ndo Dogo Charlie hapa kama vipi anazidi kueleza safari yake ya kuanza mziki wa parody na mambo kama hayo. So tutarejea katika awamu ya tatu na ya mwisho, alafu tutakuwa tunajua mambo yanakuwaje, au sio?
Usitoke.
Usitoke. Mimi nimezoea kuangalia LCD badala ya screen.
Oh, hata mimi sio naangalia pale. So ni hapa.
Usitoke wewe, usitoke.
Usitoke.
Yep. Yo, what's up people? Welcome back and as usual niko na Dogo Charlie. Yaani lazima niwaeleze mzito wa parody.
The king of parody.
King of parody, Eastern Central Africa.
Hakuna mwingine, hapana tambua mtu mwingine. Ama ulisikia wapi?
Okay. Wewe ulisikia wapi?
Oh.
Mimi sijasikia mahali lakini nimesikia kwa gazeti. Hata si kusoma, nimesikia kwa gazeti.
Nani mwingine? Nani mwingine? Oh, umesoma.
Eh, nimesikia.
Au umesikia kwa gazeti au
Eh. So nataka tufanye game fulani hapa na Dogo Charlie tukimalizia.
Okay.
Alafu tunajua mambo yanakuaje. So Dogo, hebu enda WhatsApp yako.
Safi. Niende WhatsApp. Okay, niko kwenye WhatsApp.
Fanya ni kama unani text. Acha mimi nikutafute pia hapa.
Acha nikutafute pia Presenter Obae.
Ehe.
Presenter Obae. Ndio hii niko kwako.
Umefika?
Niko kwako.
Aya, andika I want to.
Ah, ni hii, sio hii. Una namba mbili kaka.
Ah, we yoyote tu, hata mtu yoyote tu.
Oh, hata presenter, oh, kuna mmoja presenter, kuna presenter Ali hapa.
Okay.
Okay, ndio hii niko kwa Presenter Obae.
Sawa sawa.
Naam.
Andika hapo I want to.
I want to. I want to.
Aya, si kuna ile suggestion words ambazo zimekuja katikati ya screen.
Yes.
Tap hiyo mara 15.
Mara 15. Hizo suggestion.
Ehe. Eh, za katikati tu.
Imefika mara 6.
Zako zimefika 6. Acha.
Wow, zimefika tu 6 peke yake.
Zako zimefika 6.
Yeah.
Okay, acha ni tap zangu.
Tap zako.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15.
So yako hiyo inasemaje?
I want to hear that I'm in TV. Well, of course I'm in TV.
Wow. Okay. Hii yangu inasema I want to buy a new one and I will be there at least yenye ina flow nayo nayo.
Ah, hii game ni kali sana.
Hii sasa inamaanisha nini?
Hii game ni kali sana. Hii game ni kali sana. Sijaielewa but nimeienjoy.
Hujaielewa? Yaani inakupatia suggestion ya vile vitu ambazo unapenda kuziandika.
Sana sana.
Eh, so tujaribu gani ingine? Lakini yako sasa inafika 6.
Okay, let's try another one. Lakini yangu sasa inafika 6. Okay, wacha tujaribu na mwingine. Wacha tujaribu na mwingine.
Aya, andika I am.
Acha nijaribu na huyu.
Andika I am.
I am.
Alafu piga tena 15.
Za katikati 15.
Yeah. Mahali itafika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
14, 15. Ah, tulia hapo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Au sio?
Kawaida.
Yako inasemaje?
Yangu inasema I'm moving out in good I'm moving out in good morning to you, Joy. I'm moving out in good morning.
Huyo ni Joy anaambiwa moving out.
Joy.
Unazungumza sana.
Joy tumefanya na yeye ngoma by the way.
Eh.
Tangu jana tumekuwa tukiongea jana sana na Joy.
Okay.
Joy Music.
Joy Music.
So ndio maana naona inamleta huku. Ya huyu dem tumeimba na hiyo ngoma ya parody ya Nadia na Tande.
Oh. Oh.
Sana Pay. Tumekuwa tukizungumza sana jana.
Okay.
By the way, jana juzi tumekuwa na shoot juzi recording studio.
Uh-huh.
So tumekuwa tukisema sana na yeye, ndio maana unaona jina yake iko hapa.
Okay. Aya, sikiza yangu.
Aha.
I am not sure if you can see the new place is a new one and I yeah, it makes sense lakini mambo yanakuwa tu sawa.
I make sense but ni sawa.
Okay, Dogo.
Aha.
Hebu tuambie project gani ambazo unapanga kuja nazo sasa hivi?
Kwa sasa mi zangu zinakuanga surprise tu.
Aha. Okay.
Mnastukianga tu Dogo Charlie uploaded. But ni vitu kali, kuntu, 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 kuntu sana.
Oh, vitu kale zinakuja. Okay.
Yeah.
Safi. Kuna wale pia vijana ambao kwamba wanataka tu kuingia YouTube. Ameingia jana alafu tayari tayari anataka aanze kulipwa. Hebu apatie ushauri.
Asante. Ushauri wangu ni moja.
Ehe.
YouTube si TikTok.
Unajaribu kusema nini? YouTube si TikTok.
TikTok unaweza weka video tu ukifanya ukidance tu ama ukikula, yani watu waone anakula vifani wakupe views.
Ukidance hivi. Aha.
YouTube kijana, aya unda content bro.
Shamba la mawe.
Shamba la mawe. Shamba la mawe. Kama unataka kujua, jaribu YouTube.
Ndio hivyo sasa. Jaribu.
Jaribu YouTube.
Mi pia nimekuwepo huko.
Umekuwepo huko?
Na mi nakwambia si kuzuri.
Si kuzuri, si kwema, ni kwa wachache huko.
Au sio? Kwa wachache.
Huko ni kwa wachache.
Wapatie social media handles pale watakupata aje?
Social media, mimi kila mahali utanipata tu @DogoCharlie.
At Dogo Charlie.
Iwe ni Facebook, iwe Twitter, Instagram, WhatsApp utanipata @07. Ni wapi?
Mi sijui sasa, lakini mi watanipata tu at 07. Pia yangu inaanza na 07.
Okay. So kila mahali mikote kote tutafuta Dogo Charlie utanipata hapo.
Okay.
Yeah.
Presenter Obae hapa. Ndio tuna sign out.
Ndio tuna sign out.
And of course uko na msemo ambao unaweza patia watu ama we si mhenga.
Mimi naweza omba tu au kuwasihi.
Aha.
Tafadhali usikasirishwe au isikuudhi. Sorry.
Ah ah.
Kiswahili si mdomo changu lakini wacha nijaribu.
Okay.
Usiudhiwe ama usiudhike ama inakuwaga
Usiudhiwa. Mi sijui unajaribu kusema nini kwa hivyo.
usiudhike au usikasirishwe na maendeleo yangu.
Aha. Oh.
Tafadhali, ninapofanya kitu kizuri, furahi na uzidi kunipa moyo.
Aha.
Manake ukinikasirikia, Mungu anazidi kunitunukia.
Ndio mambo yenyewe hayo.
Hayo pekee.
Of course, and me, I'll just leave you with one saying of which nasemaje? Everyone does good on social media, so try to compete with your own self. Everybody does well on social media. Wewe ukiposti chakula, utapost chakula tu pale kizuri, samaki, kuku pale, lakini siku unakula githeri, huwezi post.
Sure. Thank you.
Kwa hivyo kila mtu anafanya social media vizuri, so usijaribu kupambana na watu wengine, wewe pambana na wewe mwenyewe, au sio?
Habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Nimeshukuru sana kwa kunihave brother.
Sawa.
Ngoja hiyo imeharibu, utaedit hapo.
Okay, sawa.
Nimeshukuru sana kwa kunihost bro.
Ehe.
I hope to come there. Hey, kizungu naye imepia imekataa.
Manzi, Kiswahili imekataa, Kizungu imekataa.
Okay, tujaribu Kiswahili, jaribu Kiswahili.
Ehe.
Inakwanga? Leta vizuri. Thank you so much for having me bro.
Lazima sauti itokee.
Okay, twende. Thank you so much for having me bro. Nimeshukuru sana, nimeappreciate yani.
Na mimi pia nimeshukuru sana wewe kutokea.
Nashukuru bro.
Au sio?
Pamoja.
Ah, pamoja.
Tuzidi.
Na bado unaangalia LCD baada ya kuangalia lens.
Yeah.
Haki ya nani? Safi.
Unapata tukishoot.